Jackie we. Wo kafa mpaka shedo unaniua. Dablo ni kome yangu. Oh, hivi na hivi. Jamani, nilishacheka sana sana. Ah, kama kawaida yake Dapela jameni. Bishikwiti bote nawapenda. Batoto ya Barega nawapenda sana. Bana ba Balega na baunda na bashima nawapenda sana. Jamani, leo nakuja kuzungumzia kitu kimoja kinanifanya nicheke sana, kinanifanya labda hata kamera woman ni mwanamke mzuri kishikwiti.com, mtoto wa benyewe. Hizi tatu anacheka sana jamani. Bishikwiti sintotaja jina la mtu, lakini nitataja watu wawili tu ama watatu wanne. Nasema hivi, bana Kyungu nawapenda. Na ukumbuka wewe Valentin Lungele uko Marekani baba, nasema asante mwanangu. Kyungu kia kuluzi kia masinginya na familia yako, shangazi yako nakusalimia Dapela. Nasema hivi, Wita Ndai, mtumishi wa Mungu Pastor Ndai, nasema hivi, Kyungu kia kuluzi kia masinginya, shangazi yako anasema jambo na watoto bambanda babwana mipela nakuwa mareshale kushinda hata Mobutu juu ya babwana wa mingi, lakini Sa Majesté iko juu yabo, Sa Majesté Kabamba iko juu yabo. Mpaka sheto anivunja mbavu leo pela Mère Jackie. Eh? Mupaka shedo, Mama Kandolo, Mama Rafa, Mama Immaculée, Mama Blondine, Blondine. Na wengine watu wanamuita se Blondos. Blondos. Indu ngwalino manina. Aseme wanasema kwa una Blandine hivi ase tata wa moba Bashikumbilwa munisame. Ni nini? Bashikumbilwa munisame. Tata wa moba Na mamake mpaka shida anasema hivi, aseme kama hii tena mimi siko mshinda. Ni nini? Kama tata wa nini? Nasabu. Tata wisango na bulunda. Na bashina anasema hivi, tata wisango na bulunda. Na mimi nasema Valentina anasema hivi, kwa mwana ndaye anasema hivi, aseme tata wa kyungu kia kuluzi kia masinginya, kyungu kia kuluzi kia masinginya. Kisha wanaendelesha lo mrefu lo mrefu na mrefu. Kandolo naye Belishika anasema hivi, tata wa kyungu kia kuluzi kasarana kwa siku katakomana na Esther na kaka yabo. Kaka, kaka dunia. Mwanaume mzuri bwana nilipata. Naye atasema hivi, tata wa kyungu kia kuluzi. Make bana Kyungu oye, nawapenda sana. Jamani, ujumbe ya leo mimi nacheka na mimi nafurahi. La kwanza mimi naanza Sara na Esther. Sara na Esther, Gracie akiwa Bujumbura, mwanamke mzuri. Nasema bale batatu ni bakokobe, ni bakubwa kwangu. Sasa mimi msiseme. Gracie ni mkubwa kwangu, alizaliwa mbele yangu na siapima kuzaliwa. Sara, Esther mdogo yake, bakubwa kwangu mimi pela ningali mtumbu ya mama, njoo bale balizaliwaka. Sasa niko tu mtoto mdogo sana hapa mi, kama niko na miezi 2 kama moya. Jamani, iko mambo ya aibu. Iko mambo ya aibu pela, mambo ya aibu. Ujumbe ni kuna mtoto mdogo, mimi nitasema ni mwenzangu, kutokana na mwenye alimwambia vile ni mtoto mdogo kwa ule mwanamke. Anasema hivi, aseme bali mwanamke mmoja alikuwa anaongea na dada yake, anasema hivi, dada fulani, si unamkumbuka fulani? Na hifadhi jina ya kila mtu. Si unamkumbuka fulani? Aseme yeye namkumbuka.
Aseme nilimwona huko Amerika. Ase nakufa Pela. Ase ule ni mkubwa, ni mkubwa kwangu kweli. Basi ule mloko mutu kuliko kuona kama mkubwa yake labda anaweza jisemesha, labda anaweza fanya tu vya buovyo ovyo, bakubwa wenyewe apende kukomala. Bakubwa wapende kukomala. Kisha juu leo mie Pela niko natembea fasi mwana mtoto Blandine, kesho na mimi nasema Blandine ni mkubwa kwangu bila aibu, ni fele siku nasema vile. Ule mtoto mwanamke naye anatoka tu anasema hivi, unaongea na fulani, ule fulani ni mkubwa kwangu. Basi anamwambia lakini fulani kweli kabisa huyu fulani anasema mkubwa kwako. Ase hey, wewe cheza wewe kuko tu tukoma lake dada yangu yeye peke Bukavu alisema kama ule fulani ni mkubwa kwake. Ule mtoto mama akasema nikienda nafasi wanasema mimi niko mkubwa kwa fulani. Nikienda nafasi wanasema mimi niko mkubwa kwa fulani. Bayamani vitu gani? Siku mwana mtoto mwanamke akatia video ya Dapela Kabamba, la reine de sa majesté, akatia video yake ya mzee wa Kihindi, anatia video yake. Banakuya wote banaangalia, Pela, Pela wetu tuko mbaramu ya Pela watu ya Kiliba. Pela wetu, Pela wetu nini na nini. Kisha akaambia watu wa Mwebayama, mie niko na shangaa. Mtu fulani anasema mimi niko mkubwa kwa mimi niko sana mkubwa yake. Donc mimi niko mkubwa kwake. Mie niko napenda tu mtu nimuulize hivi. Si unamjua Pela? Wewe na Pela nani njoo mkubwa? Hakufichika. Akasema nikatoka tu lizima nzima nikaenda nafasi mwa hivi banachuruzaka ni male donc nafasi ya masoko yao kule Amerika mimi sipajue. Malegime. Sipajue jama. Bakakutana na masoko ya malegime, ya manyanya, matomate, ya mingi mingi. Akamuuliza hivi, dada, mimi kwa maneno kuna sikia sikia. Nataka nikuulize tu neno moja. Akasema niulize. Akamwambia mbona unaniita dada? Maana mimi ndio dada yako. Akasema tu just. Hii neno najua nataka kuuliza. Unamjua Pela? Akasema Pela tu moya. Mimi nitamsahau Pela juu ya nini? Akasema kumbe unamjua? Ule bibi akamwambia hivi, Pela si mdogo yangu? Naye akamjibu hivi, Pela ni mdogo yako? Akasema Pela ni mdogo yako kweli? Au nasababu Pela ni mkubwa wako? Akasema hapana, siwezi mabongo, Pela ni mdogo yangu. Akasema sasa kama Pela ni mdogo yako weye, kivipi mimi nitakuwa mwenzake na mkubwa yako? Banamuke tukomale. Tukomale banamuke tukomale. Akamwambia hivi, kama Pela ni mdogo yako wewe unasema unamjua kweli. Kama kweli Pela ni mdogo yako, kivipi mie fulani nitakuwa mkubwa kwa dada yako wala kwako? Na wakati wewe Pela ni mdogo yako, na wakati mie Pela ndio mwenzangu. Hapana, dada yake niitaka akasema wako mkubwa kwako. Mama nikia kusikia simu na ngurumo huko. Simu kanguruma. Alo, alo. Pela nikasema abe. Aseme unajua familia fulani kwetu hivi na hivi na hivi. Nikasema mimi namjua. Ase unajua mdogo yake fulani? Nikasema ah. Niambie unataka niambie. Unasema unajua mdogo yake fulani, njoo kusema nini? Wewe niambie tu unamjua dada fulani? Sawa. Unamjua kaka fulani wa kwetu? Sawa. Ase Pela, Pela, si unisaidie lakini uniambie, unisemee kweli. Nikasema kweli ya nini? Kama kweli ipo mimi nitaisema, na kama ni uongo nasema ni uongo, si unanijua? Mimi na wewe tunajuana tangu mtoto. Akasema mimi na wewe tunajuana tangu mtoto, tuko pamoja. Nikamwambia unataka sema nini? Nikamwambia unataka nao jigeuza mwanamke amulabe wala bakomala kila siku babebe. Ndio unataka jigeuza mbele yangu. Wewe mwana tokea na wewe nje. Akacheka. Akasema Pela, kama utasema kweli mtoto wetu, naomba useme juu ya hii, usitai jina mtu, lakini useme juu ya maneno. Nikasema kuna nini suniambie?
Asa shona ya mloko yake na fulani, nikasema yeye. Hii Amerika yote anaitangaza kusema mie niko mkubwa yake. Mkubwa kwa dada yake. Sasa niko mkubwa yake, nikasema eh? Akasema ndio Pela. Nikamwambia wewe uko sawa, ulishagombana naye alafu unataka kusema bongo. Akasema mimi nakujua wewe, nakujua kisu nakuwaka, siwezi kusema bongo mbele yako juu nitafezereka. Nikamwambia ongea mzuri, maneno yenyewe kuna maana. Akasema nikwambie aye. Nikwambie aye sasa. Unataka bwanangu njoo kwambie. Nikasema haki ya Mungu, juu ya mwanaume nitaisikia, lakini yako aka siwezi sikia. Juu ule hawezi kusema kama wewe ndio mkubwa kwake. Kivipi tu? Akasema sasa sio yeye, dada yake fulani iko Bukavu. Njoo alimuita yeye, akamwambia kama mie niko mkubwa kwake. Nikasema kwa jina la Yesu. Na koma mimi tunaongea kana niambia mloko yangu. Na koma yeye peke Amerika tunaongea kana niita mtoto wetu. Mama yenu mdogo, sijui nani koma nasema vile. Ase uniulize sasa. Nikasema nipe namba yake. Na yombo, nipe. Akanipa namba yake. Nikamwambia mtoto wetu uchunge siku ndapata kalufranga. Mimi niko maskini, maskini kabwela. Siku ndapataka ndamuita nimuulize kama hii habari kweli ni ya kweli ama ni ya uongo. Siku Mungu alinijalia, Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala Jala Jalalu Baba. Siku alinijalia nikapiga simu. Nikamwambia dada jambo. Akasema jambo sana mtoto wetu mama, siku mingi mloko yangu. Mbona useme Pela? Nikasema hapana, nilikuwa nakosa gisi ya kukuita. Habari ya watoto? Nikasema mzuri. Bwanangu eti, nikamwambia bwanako hivi, ndevu zinaonekana kabisa. Na wale wengine nikamwambia bwanako bote biko bien dada. Nikamwambia dada, mimi kuna kitu kinanishangaza sana. Uko dada wa quartier, uko dada yetu, uko mkubwa yetu. Uliniona mimi na fulani tangu utoto. Lakini dada, ni kitu gani kinakupuse weye useme kama fulani ni mkubwa kwako? Akasema Pela, maneno unaitosha wapi? Nikasema no. Ni yeye peke ndio aliniita akaniambia iko mwenye huzuni na bwana yake, na bwana yake. Na sasa bwana yake aliniambia juu yeye peke nilimubishia, lakini bwana yake akasema Pela, usibishi mtoto wetu. Ni kweli. Nikamwambia kweli ni kweli yeye. Nikasema basi namuita yeye peke, niko nafanya video. Juu hii inakuwa mchezo ya banamuke ya Bulaya. Munakuwa mwabote banamuke ya Buyenzi. Amupende kukomala. Amupende kukomala mtu babebe. Babebe, babebe. Sasa mimi mzee wa Kihindi da Pela na kia kubambia maneno. Banamuke mkomale. Utaona mwanamke mwenye anatosha mtoto anakuwa na mandevu bado anajiita yeye iko mtoto. Nikamwambia na ndugu yangu, dada, naomba urekebishe maneno. Ulishaitangaza Amerika mzima. Eske unaweza ambia wale watu wote kusema kama nilimdanganyisha mtu mwanamke? Alinijibia hivi, Pela, wewe unaona kama mimi naweza fanya vile? Nikamwambia sasa kama utafanya, mimi nitaifanya. Akaniambia hivi, ningekuomba basi uiseme lakini usitaje jina langu. Nikamwambia hivi, na ikibidi nitaje jina lako nitaitaya. Ukitaka usikoke mkubwa yangu tena sawa. Lakini tukikutana nako nyumba siku moja, tutajua kama tuko mkubwa na mdogo, lakini mdomo wako, mdomo, ndege ya mdomo mrefu ilijitobola tumbu peke yake. Alafu hii maneno hii iliniuzi kiasi kwamba nikajishangaa. Mama Edi nikajishangaa. Mama Desire nikajishangaa. Mama Adolphe nikajishangaa. Bayama. Bado tunazaliwa leo. Kesho tunakomala. Kesho yake tunazala watoto. Kesho kutwa yake tunakuwa watu bazima. Ndio kama hivi tuko leo. Watu bazima. Sasa wewe utakamata mtoto mdogo juu ya kupenda kutokukomala. Unakamata mtoto mdogo, unakuwa na mwita na kuwa mwenzako. Turudie nyuma. Tuangalie mbele kwanza. Tukirudia nyuma tunakumbuka Buyenzi kule. Banamke ya Buyenzi bakomalaki. Kila siku ni watoto wadogo. Na mweye mnakuwa mnajifanya watoto wadogo. Ole wako wewe mtu ambaye nakujua uko mkubwa kwangu. Pela usirogwake kutamka neno nasema kwa mtoto nikikujua. Ndakutangaza sasa Injili ya Mtakatifu Luka. Na kila mtu ananijua. Siku yake mlenda haya mimi mtoto wa Rabulinji. Aka nilikatalaka. Ukitaka Mlenda muenda kwambia ni hivi ni hivi ni hivi. Nikaita mdogo yangu mwenyewe, mwenzangu mwenyewe, nikamwambia hivi, mtoto wa mama, ile sikubebe muda. Nikampa mfano ule mwenzangu mwanamke, nikampa mfano mtoto wetu, mama fulani, mama fulani, mzazi. Nikamwambia isikupe tabu. Bwana yuko pale ndio iko. Nikamwambia hivi, sikupatii tabu. Mimi nitakupa mfano yangu mie peke mie. Unajua nini njipangaka mzee wa Kindi? Akasema mimi nashangaa na jina lako. Nikamwambia nina maana yangu. Na kwa tulikuwa Tanzania, bato wako malake. Dapela, dapela, mimi si ndio dada. Mimi ndio mkuu. Nikasema hapa lazima niwe mzee. Tena mzee wa Kindi ambaye asiyekubali. Nazeka kwa sura lakini kila leo niko mtoto mdogo. Na hivi nilikiana na Blandine wetu, mtoto ambaye anajua kumfanya mzee akawa binti. Njoo mie Dapela. Nikampa mfano nikamwambia hivi, wakati tulienda ku immigration, mtoto wetu unisikie, unisikie, tukaenda ku immigration, njoo vile mweba kule Amerika mnasemaka immigration. Tulikutana na mwanamke mule mu immigration, bote benye tulienda nabo ku immigration, tukikala fasi moja batajua hii habari, batacheka. Tukaenda na mwanamke mmoja ku immigration. Pela siku tunatafuta bulatu kwa bashenzi. Lakini kule ku immigration basilimu walikuwa, isipokuwa mie mshenzi na wengine mwenzetu mwe. Sitataja jina ya mtu mama na hifadhi. Mzungu akauliza jina yake Yok Molande. Akaleta karatasi. Nani mwasaka kuingia mundege? Akaniita Pelagie, nikasema aka sijui. Bakaonesha kuese hii ya kizungu, bakaonesha nini? Hata kama tulikuwa na wese ya watu wote kwetu. Vile ya Kiliba inajengwa ni manyumba za Bulaya, vile ya Kiliba ni manyumba za Bulaya. Na tulikuwa tunaingia. Nikienda kwa tajiri wangu Mama Biko, nilikuwa na Sami na Musuka, naenda kujiwesea yake ya kizungu. Ya kizungu hizi tuko nazo, njoo nilikuwa naenda kuisea. Mamangu wa ubatizo, wakati niko Mkatolika. Mamangu wa ubatizo, mama bibi ya mzee Masudi, Baba Sele, Baba Guillaume, Baba Jeanne. Toilette yake ilikuwa kizungu. Njoo niko mtoto mdogo nabatiziwa pale na baba Padre Ricardo Nardo. Wese ilikuwa ya kizungu. Kubale matajiri bangu bote kwa Bijou, da Bijou wetu. Ukifika kwake utakuta wese ya kizungu. Maana bale ni matajiri bangu, bale niko nasema ni matajiri yangu bale. Kenye kinakia kunishangaza mwa Bulaya, mwa alikushindaka maisha, juu unafika Bulaya, unataka jipimanisha naye. Aibu. Sasa sema tu kweli, na mie ni sawa mie hivi. Ukitaka tu kupanda yulu ya Pela, asio jionesha hivi, jua uko mrefu, labda uko mnene, labda uko usijue tajiri, nitakurudisha pale pale. Kama nilijua maisha yako, na unataka kujitia wewe njoo sasa sijue kama ni kama njoo wanasema nani mfalme mama? Wanasema njoo mfalme, njoo mnasema nini mu malugha yenu? Koningi. Nani? King. Unataka wewe njoo king au na wewe njoo queen. Na nilijua maisha yako mimi nitajipandisha, nitakurudisha pale. Kama tulikuwa tunachuruza masashe, nitakwambia ulichuruza masashe. Sasa vile mie Pela, sivichikeke maisha yangu ya mbele. Nilitumikia ule mama Biko Daberte, Madame Bwine Wasule, mamake na Biko, nilitumika kwake kusuka watoto yake. Biko Belgique, nilibasuka wale watoto. Nani mwanifundisha kusuka? Kila siku namuitaka Mabuja, iko Londres. Hope Bigirimana mama Pasi. Mabuja, ile Mabuja mimi naitaka. Haikuwake ya bure. Hapana. Naitaka Mabuja sababu kweli alikuwa Mabuja wangu, alikuwa patroni wangu. Na leo niko Bulaya namuitaka Mabuja sababu na reconnaître. Asiyekumbuka yaliyopita ni mnyama. Ni mnyama. Na barudilia tena. Leo niko natembea na Blandine. Natembea na Blandine, tupande tushuke tupande. Kisha kesho kisi amsikia yake haya asemi niseme hivi. Sulina tutembea na Blandine ni mwenzangu. Haki ya Mungu ile siku nisikuwe mdunia. Mtoto mdogo liai.
Na mie kuku mzima yenyewe inakuwa na nani na hivi. Ah, Pela susikia haya. Pela sikia haya, Pela sikia haya. Kila siku niko mtoto, kila siku niko mtoto. Hamtakomalaka juu ya nini? Bwana, tokeni kwenye kiwango ya watoto. Nawaambieni, tokeni kwenye kiwango ya watoto, achieni watoto yenu fasi yao. Aibu, aibu mitaani. Amupendi kukomala. Mama, hata uvale buchikopa umu. Ujifanye unakuwa na miaka sawa, sio kama na nani kama na nani unakuwa bebe. Lakini kuna bakubwa wako balikonaka. Kuna banamuke benzako balikona, kuna banaume benye balikonaka kisi uko. Na batatambua kusema kama huyu ni grand frère. Benzetu banaume mimi nawapendaka, Mungu aliwaumbaka mzuri banaume, Mungu aliwaumbaka mzuri basi. Utasikia mwanaume ataka kuweka mwembamba kaivi kiko sasa Scaris di Monde. Na akikutana na pomba ya mwanaume kama tu alimzidi miaka yake 2, atamwambia dogo, na dogo ataleta heshima. Heshima zako mzee. Ana reconnaître. Lakini chuko munene, uko mwembamba na mfupi, sapela. Kisha pia kusema sasa ule mrefu ni mkubwa kwangu. Mungu wa esonyima. Musikie haya. Musikie aibu. Siwe kusema hii mkishi ningeisema. Ajabu. Ule mwanamke sa mzungu anamuuliza hivi. Anamuonesha picha hivi. Unajua hii? Anasema ulisaka ingia mwa avion? Anasema nisaingia mwa avion. Ulikuwa naenda wapi? Akasema hivi, nilikuwa natoka Bukavu kwenda Kinshasa. Sio bote batujue Kinshasa tunatonola macho. Na benzetu. Na mie batujue Kinshasa sio wote macho natoka Mgozi. Mzungu naye anasikia sema wa Kinshasa, kwenda na ndege. Kuroho ya mzungu si yule mzungu aliwaza. Mzungu analeta maswali sasa. Na hapo tulikuwa na Mtanzania alikuwa tufasiri. Na hapo ulienda, Mtanzania anasema hivi, na hapo ulienda Kinshasa ulikuwa na miaka mingapi? Mwenzetu akasema miaka 13. Baya mae, si mnajua mtoto miaka 13? Kwetu Afrika hapana huku. Jua huku anakuwa mwanaume wanamuita mwanaume, anakuwa mwanamke wanamuita mwanamke. Alishajua kupenda ni nini, alishajua mwanamke anakuwa haye, alishajua mwanaume anakuwa haye. Balikia uliza mwenzetu sasa. Kitu kilichonishangaza mimi Dapela mshenzi wa Kihindi. Bakamuuliza boa. Sasa mnaikalaka mundege, mnaikalaka hai. Sikumbuke tena. Mzungu akamrudilia. Tuambie mkiingia mundege mnafanyaka haya, banasemaka haya. Sikumbuke tena. Tanzania akamwangalia. Akasema la. Unapoingia mndege ujue kisi ndege inavyokuwa we mama. Taja basi. Sikumbuke tena nilikuwa mtoto. Akasema hamna. Miaka 13. We mtu mzima bwana. Naomba tuelezee hapa. Mama fanya faster, mzungu anakuangalia. Akasema ni sababu. Mimi mwasila kumudomo. Nikaguna nikafanya. Nikaguna Pela sila kumudomo nikasema tutoke tu. Tuko mbele ya mzungu kila mtu. Mzungu akamwangalia. Bongo mkaonekana mbele ya mzungu. Bakavuka basi anakuwa kila kitu sijui tena. Kila kitu sijui tena. Bakatuulizaka miaka. Mko na miaka ngapi? Mimi peleka niko na 60 ile masiku mimi sijue tena ni sababu tu sikusomaka. Bengine bakatama miaka yao, sitai miaka ya mtu mama. Nataka tu huyu mwalendaka Kinshasa huyu na miaka 13. Mwalenda Kinshasa na miaka 13.
Bakamuuliza mama, una miaka mingapi? Mama akasema mie. Ule baba akasema ndio, una miaka mingapi? Akasema 36. Mtanzania akaangalia. Akasema sijakuelewa vizuri, unasema nini? Akasema miaka yangu na alikuwa anavala nguo ya vert, sikufanya na hesabu. Kama sitasema vya nguo, lakini kwa rangi ya vert. Akasema mimi 36. 36. Kaambia mzungu 36. Mie bakafika kwa nikasema nilikuwa 60. Hivi ndio sasa ongezeka na miaka 8 tunafanya nafika 68. Pengine sijue miaka yao. Ndugu zanguni waliotoka Tanzania na wasiotoka Tanzania, waliotoka kama ni manchi zozote zile za Afrika, waliotoka Afrika, tunakuwa na miaka 8 hapa. Miaka 8 tangu tutoke. Mwenzetu alisema kuna miaka 36. Hivi tunaeneza miaka 8 Uholanzi. Mnaona miaka yake leo? Sisi tulizafikisha mama 68. Juni kile miaka 60. Miaka 8 inafikisha 68. Mwenzetu leo ile miaka yake 36 haipandake na haishukake. Ukimuuliza leo una miaka mingapi, anakwambia mie usinione tu hivi, hao toa kwa bangu ni badada 36. Ha? 36 ye. Jamani, hata kama ni 36 ni kweli kiasi hiki mama uwe na miaka 36. 36. Tulisoma. Mungu nisamehe. Tulisomaka shule moja. Sababu hawa wazungu ni wanaharamu. Sasa wazungu banza tuulize hivi, una miaka mingapi? Kila mtu atavaa baba yake. Na kila mwalimu akikuwa wa mpya anauliza mwanzo wa maisha yako, mwanzo mpaka mwisho. Kibaya mzungu kule ku immigration tunaendaka sana nika kila kitu yenyewe ulisemaka. Kila mtu anataka karatasi yake. Fulani abe una miaka mingapi? Mimi wa 60 ile wakati kani nilikuwa na 64 mimi sikumbuke tena nikasema yangu. Basi. Banafika kwa mwenzetu ingali ile ile 36. Sasa mapumziko nikamwambia, maana wewe hii miaka tunekala hapa yako ipandake ni ile ile, bakililia vile vile. Kila siku anakuwa mtoto mdogo. Na mwe Marekani mnaenda kamata tatizo kusema kila siku mko watoto wadogo juu ya nini? Eh? Juu ya nini? Banamuke tangu mulikia Bulaya amukomalake tena. Mwaka ikiisha yako na inafupika wewe. Kumbe tangia leo kulikoni miaka mbakilie pale pale 36 au 40 au 50 au 50 mukwenda irudisha nyuma ibakie 15. Mnaleta aibu, watoto wadogo hamna aibu. Mkomale. Nikijua miaka yako we au nikikujua ulikuwa mkubwa kwangu, nataka leta mafira kusema wewe mtoto mdogo, natokea wewe nje. Mama la mama wangu, la femme formidable.